Hii ndio familia ya watoto sita ambao hawana baba wala mama. Kwa maelezo yao walikimbiwa kwa muda mrefu sana. Tunamwona kaka pamoja na wadogo zake. Na familia hii wanaishi shehia ya Machui Mzizima, wilaya ya Kati hapa visiwani Unguja.
Mama kaondoka, kaondoka zamani, katuacha. Na sengine tunaweza tukala saa 10 tena mpaka kesho yake saa 7 au saa 8. Tunaenda, akaenda kaka kahangaika, hajapata kitu, tunarudi na kwa majirani anatugawia, tunalala chini, tunaumia mbavu, mgongo, tukiamka asubuhi yatuuma, enda skuli bila pesa, tukirudi dada bado hajapika.
Na wakati wa mvua inakuwaje? Mvua ikinyesha mnalala vipi?
Tunaamka tunasubiri mpaka mvua ipite ndipo tuendelee kulala.
Unawaambia nini sasa wakubwa huko wanakotizama video hii? Unawaambia nini? Wawasaidie nini?
Naomba tusaidie, tujenge nyumba, chakula tusaidie, magodoro atusaidie. Tunaumia mbavu, mgongo, tunahangaika.
Una umri wa miaka mingapi?
11.
Na unasoma madrasa, si ndio? Na skuli unasoma darasa la ngapi?
La 5.
Huu ni upande wa pili baada ya upande wa kwanza ambapo tumeona mazingira ya nyumba yalipo, lakini hapa sasa upande wa pili ambapo ni kaka mkubwa huyu wa familia ndipo anapolala na kuangalia wadogo zake. Tutakwenda kusikia mengi kutoka kwake.
Maisha yetu kiuhalisia ndo kama unavyoyaona. Ni maisha magumu kweli, ni maisha ambayo ya ziki, ambayo hastahiki hata mnyama kuishi. Lakini tunaishi hivyo hivyo. Na kula inakuwa ni ngumu kwetu. Kwa siku nyingine tunalalia ndizi, mashelisheli, hali kama hiyo, wazee wametukimbia kiufupi.
Labda hebu tuambie, wazee wamewakimbia mwaka gani labda ama lini, na ilikuwaje mpaka wazee wakawakimbia?
Wazee wametukimbia kwa sababu ya majukumu kuwa makubwa yamewashinda kiufupi. Na
Wapi baba yupo na wapi mama yupo?
Mama yupo mikoani huko ameenda zake kwa sababu shida zilikuwa kubwa sana, akaona hapakaliki, akaondoka zake. Baba naye ndo anakuja siku moja anakaa wiki huko, yani tafrani kiufupi.
Kwa hiyo nani aliyeanza kukimbia familia?
Ni mama.
Mama. Kwa sababu ya maisha magumu.
Maisha magumu.
Sasa baba?
Baba naye hivyo hivyo anakuja siku moja, anakaa wiki, anakaa mwezi, anakuja siku moja, namna kama hiyo.
Tunaangalia mazingira mlionayo, na ukiwa wewe ni kaka wa familia, bado umri wako wa kusaidia. Hebu tuambie unapata wapi labda hata hivyo vyakula, lakini pia tumeona watoto wanasoma madrasa. Hebu tuambie hali halisi hasa ya mazingira yenu. Hebu tuambie mtazamaji aliyokuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu, wenye nia na moyo wa kuwasaidia waweze kusikia na kuelewa.
Na mimi kipato changu nakipata kwenye mazingira ya kutatanisha, yani natumwa ovyo, yani naokota nazi hizo hizo, nakamua maziwa, yani sina kazi maalum kiufupi.
Sasa una wadogo zako ambao wanakutegemea na wewe ni mdogo. Unawezaje sasa kumudu hii familia? Kipato gani ambacho unakipata kweli cha kusaidia?
Kipato ninachokipata kwa siku 1500, 2000, siku nyingine tunalala na njaa ni kiufupi. Na
Sasa hivi ni sita kasoro na tunaambiwa toka ya usiku wa kuamkia leo hamkupata chochote, asubuhi na maana hamkupata chochote, na tumeona pale dada anaandaa ndizi na akasema umesaidiwa na jirani. Hebu tuambie hapa hali inakuwaje?
Hali ndo kama ilivyo, tunaombaomba kwa majirani, wanatupa ndizi, mashelisheli tunaangua, ndo chakula chetu sisi.
Na wakati mwingine mkikosa inabidi mlale.
Na tunalala njaa.
Tuambie sasa mazingira ambayo wanalala ndugu zako kule, kwa sababu wewe uko upande huu, hata na wewe haparidhishi pia, lakini tumeona kule hakuna hata busati la kukaa, hakuna hata nini. Wanalala vipi?
Ndugu zangu kiukweli wanalala kwenye mazingira magumu, wanalala chini, yani hamna godoro, yani chini chini chini, mkeka tu kwisha habari. Mimi mwenyewe nalala chini, yani kifupi ni mazingira magumu.
Ndugu yangu Muislamu, haya ndio mazingira ambayo wanaishi hawa ndugu zetu. Ni watoto sita ambao baba na mama hawapo nao. Baba aliondoka, wanasema aliwakimbia, lakini na mama pia naye amekimbia, kwa hiyo wanajilea wenyewe. Lakini ndo hapa unaambiwa hivi ni vyumba ambapo hata mnyama kwa kweli hawezi kuishi humu, lakini watu wanaishi na ni hawa ni viumbe zetu. Chochote ambacho unaweza ukasaidia hapa ndugu zetu, nao wakajihisi na wao ni binadamu, ambapo watalala sehemu nzuri. Kuna watu wanalala sehemu nzuri, lakini kuna hawa watu ambao sehemu hii, mtazamaji, hata wewe ukiangalia inaumiza kwa kweli, inaumiza nafsi. Ndugu yangu Muislamu, liangalie hili, liweke moyoni, na bila shaka kwa sababu umejaliwa imani na Mwenyezi Mungu, chochote unaweza ukasaidia katika kuchangia ili hawa ndugu zetu waweze kuishi sehemu salama.